Msaidizi mkubwa wa Rais William Ruto. Nilikuwa minister wa security, nikanyoroshana na magaidi, nikanyoroshana na wale wengine mabandits, lakini sasa hivi nimepewa kazi ya deputy president. Kazi yangu ni kusaidia William Ruto kusongesha mambo ya Nyandarua na mambo ya Kenya mbele. Na kazi yangu ni kuhakikisha kwamba mipango na utaratibu na miradi ya serikali inatekelezwa kwa haraka, na zile amri rais ametoa leo na zile anaendelea kutoa kwa wizara mbalimbali, ni kazi yangu kama naibu wake kufanya kazi na wizara zote na idara zote za serikali kuhakikisha ajenda ya rais na ajenda ya serikali inaharakishwa ili mwananchi apate manufaa. Munapendelea nisaidie rais kuchapa kazi? Niendelee kuchapa kazi? Niendelee kuchapa kazi? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Mimi nataka kumalizia nikisema hivi. Unajua kuna watu kidogo hawajui kazi ya naibu wa rais, na nimeona magazeti wengine wanaandika kwa maredio huko. Kazi ya naibu ya rais niyo nimesema ya kusaidia rais, sio kupigana na rais, sio kuhujumu serikali. Katiba haikubali. Wale wanataka kupigana na rais, wale wanataka kupigana na serikali waende upinzani, kwa sababu hiyo ni kazi ya upinzani, sio kazi ya serikali. Mimi nataka niulize swali, nataka kufanya public participation. Munajua ya kwamba ule mzee Moi alikuwa loyal kwa mzee Kenyatta, Mungu akambariki. Si ni kweli? Mzee Kibaki akasema yes kwa mzee Moi, Mungu akambariki. Kweli si kweli? Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wetu hapa, ni mtoto wetu na ni kiongozi ya hapa, ni kweli? Kuna watu walianza kumdanganya 2005 akaenda kupingana na mzee Kibaki.